الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado tumo katika darsa yetu inayohusu kanuni zinazotawala ulimwengu, na kinachotuongoza ni surati Rum, na tuna mafungu matatu ya maneno: ghulibat, wameshindwa; sayaghlibun, watashinda; lillahi amru, amri ya haya yote ya kushinda na kushindwa ni ya Mungu. Na katika mazungumzo yetu yaliyopita tumeona kwamba mbali na nafasi ya elimu, siasa, uchumi, uwezo wa kijeshi na mengine, lakini imani, itikadi au ideolojia inayobebwa na jamii au mtu binafsi ndiyo ina nguvu sana katika kuleta ushindi, ushindi wa aina yoyote ile. Na tumesema kimsingi tuko hapa duniani tunatafuta ushindi. Jamii zote zinatafuta ushindi. Mapambano yako ya kiuchumi unatafuta ushindi. Taifa linapochagua rais linatafuta ushindi. Haya ndiyo maisha yetu. Umma wa Waislamu tunapohimizana kufanya dawa na tablighi ni kwa sababu tunatafuta ushindi. Kwa hivyo tumeona ideolojia ndiyo ambayo inabeba ushindi wa watu, mbali na haya mengine yote tuliyosema. Kwa lugha nyingine, itikadi. Chama cha kisiasa itikadi yake ndiyo itakinyanyua au kukiangusha. Na jana tulitoa mifano mingi sana, lakini tulisema kwamba baada ya kuizungumzia ideolojia au itikadi, leo insha Allah tutavuka daraja zaidi na kusema kwamba kuna kikubwa zaidi, chenye nguvu zaidi, chenye athari zaidi kuliko ideolojia, au kwa lugha nyingine kinachobeba ideolojia. Neno ideolojia lisiwatisheni, maana yake itikadi. Kwa hivyo tukasema kuna kanuni zinazotawala maisha ya wanadamu, na hilo hasa ndio jambo la msingi katika mazungumzo yetu. Jana tulidokeza kwamba kabla hatujafikia kuelezea zinaitwaje ndani ya Qur'ani kanuni hizo, zimeelezwa katika aya gani za Qur'ani, tunatoa mifano ambayo hata tukija kutoa ile taarifu, ile maana, kila mmoja katika sisi atakuwa tayari ameelewa ile maana vizuri, na hilo ndio lengo. Kwa hiyo tukasema, kwa mfano, inafahamika kwa wanadamu wote kwamba ushirikiano wa watu fulani katika kundi lao, sawasawa kwa misingi ya kisiasa au misingi ya kiuchumi au misingi ya kidini au misingi yoyote ile, sawasawa ni wanashirikiana, wako katika batil au wako katika haki, ule ushirikiano tu una nguvu, unaleta mafanikio, unaleta ushindi. Ndio tukasoma aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahu bunyanun marsus, kwamba Mungu anawapenda wale ambao wanapigana kwa ajili yake, wanapambana kwa ajili yake wakiwa safu, kwa maana wameshikamana. Kaannahu bunyanun marsus, kama jengo lililoshikamana. Na tukaona maneno ya Imam Ali kwa kusema kwamba Muawiya na watu wake wameshikamana katika batil, na sisi tuliokuwa katika haki tumetofautiana katika batil. Kwa hiyo na hakika kwamba zamu yao itakuja ya kwamba watatushinda, kwa sababu liijtimaihim ala albatil wa tafarruqikum ala alhaq, kwa sababu wamekusanyika wakashikamana katika batili yao, alafu nyie mkatofautiana katika jambo lenu la haki. Mimi naona hawa jamaa watashinda. Haya ni maneno ya nani? Imam Ali. Tunatoa mfano huu kabla hatujaingia kuelewa kwamba mshikamano ni principle inayoleta ushindi, hata kama walioshikamana wako katika batil. Vyovyote itakavyokuwa, madhali wameshikamana watashinda. Na kwa hakika hapa ndipo ambapo tulikomea. Tutaendelea hapa tulipokomea kutoa baadhi ya mifano. Na jana tulitoa mfano tukasema, lau kama wewe ukiwa katika chumba chenye mwanga lakini umelala, na mwingine yuko katika chumba chenye kiza lakini yuko macho, ni nani anayeona zaidi? Tukakubaliana kwamba aliyekuwa katika chumba chenye kiza lakini yuko macho anaona zaidi kuliko wewe uliokuwa katika chumba chenye mwanga lakini umelala. Na tukasema hali ya Waislamu wako katika chumba chenye mwanga sana, maanake wana ideolojia sahihi, wana akida sawa sawa, wana akhlaki, mafunzo mazuri, lakini wamelala. Sasa mifano nyie mnayo mingi. Mmoja katika viongozi wa haraka za kule Yemen anasema hivi, na yeye anasema kutokana na maneno ya Imam Ali, anasema innal batila la yasudu faqat bijuhudi ahli albatil, kwamba batili haiwezi kushinda kwa sababu tu ya jitihada za wale wenye batili, kwamba wana jitihada sana. Naam, jitihada zao zinaleta ushindi, umeelewana eh? Lakini bwana huyu anakwenda zaidi akisema kwamba batili haishindi kwa sababu tu ya jitihada za wale watu wa batili. Anasema innal batila la yasudu faqat bijuhudi ahli albatil wahdahu, kutokana na jitihada za watu wa batil peke yao, sio peke yake hizo jitihada peke yao wao, bal biqu'udi ahli alhaqi aidan, bali hushinda kwa sababu ya kukaa na kubweteka wale wenye haki. Nadhani tumeelewana. Ndio mara nyingi tunasema kwamba ukiwa katika haki, waliokuwa katika batil wameshinda, usinyoshe vidole kuwalaumu tu. Tizama umekuwa na udhaifu gani wewe mpaka wale wakashinda. Kwa hiyo mara nyingi ushindi wao hautokani na jitihada zao tu peke yake, unatokana vile vile na wewe kubweteka, wewe kutokufanya jitihada. Udhaifu wako ni jukwaa la wao kupanda kufikia ushindi.
Tuko sawa sawa? Kwa hivyo wewe una sehemu katika mchango wa ushindi wao. Kwa lugha nyingine, wale wasiokuwa sisi ambao leo hii wamekuwa ni kibla cha walimwengu, dunia nzima inataka kuwaandama, sisi tuna mchango mkubwa katika ushindi wao. Sisi tunaojiita tu katika haki tuna mchango mkubwa katika ushindi wa watu wale. Ukishalifahamu hilo, ujue kwamba anayetakiwa kuanza ni nani? Ni wewe. Usinyoshe kidole kwao, wewe umefungua milango. Ukitizama leo hii suala dogo tu kwamba kwa nini Wachina wako mbele, kwamba ndio nchi pekee inayouza bidhaa kuliko nchi yoyote duniani, kuliko nchi yoyote duniani inauza bidhaa nje, kuliko Marekani, kuliko nani, japo bado uchumi wa Marekani ni mkubwa kuliko wa China. Lakini nchi inayouza bidhaa nyingi duniani mpaka huko Marekani penyewe, yani Wamarekani wenyewe wananunua bidhaa nyingi kutoka China kuliko wanazowauzia wa China. Ndio maana alipoingia Trump akataka kuzuia baadhi ya bidhaa, na kama vile anafumbia macho dhana ya soko huria ambalo wao wanalipigania wenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya jitihada, kazi kwa bidii. Bwana mmoja mwenzetu anafanya kazi na mabwana hawa kwa kipindi kirefu sasa hivi, anawauzia na wao wanamuuzia, wako karibu sana. Anasema kitu nilichojifunza kwa hawa bwana wachapa kazi, hawa mabwana wanafanya kazi, hawafanikiwi bure, sio wavivu. Sasa hiyo ni kanuni, yoyote yule atakayefuata atafaulu, na hamna nafasi ya kumlaumu Mungu. Nafasi kubwa ni ya kujilaumu wewe ambaye hukufanya jitihada. Kwa hiyo tunazungumzia mshikamano. Tunafahamu leo hii, jana tumezungumza mifano ya kuonyesha kwamba ideolojia waliokuwa nayo Mayahudi, Mazayonist, inawafanya hata kama wana silaha kubwa kubwa kijeshi, lakini washindwe kuingia wakapambana, wanakimbia silaha zao. Na tukasema ni kwa sababu ni wale watu Mungu aliosema wala tajidannahum ashadda nnasi ala hayati, ahrasa nnasi ala hayati, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihi min aladhabi an yu'ammar. Kwamba ideolojia yao ni kupenda maisha, ala hayatin, maisha aina yoyote, hata kama yuko katika dhiki, lakini aishi tu. Tukasema anapopambana na mtu ambaye slogan yake ni ihda alhusnayaini an-nasru amishahada, mtu ambaye kauli mbiu yake anatafuta moja ya mawili mazuri, ima ushindi au kufa shahidi, yani vyote kwake ni sawa. Kulikuwa kuna masahaba wakirudi kwa mtume wanalalamika, kwa nini si hatufi mashahidi? Yani anakwenda vitani, akirudi yuko salama, mwenzake kafa, analalamika kwamba kwa nini sisi hatuondoki tukafa mashahidi tukapata fadhila. Sasa mtu akiondoka kwa msimamo huu ni tofauti, japokuwa tumezungumza hawa mabwana wako hivi, lakini nani anapinga kwamba leo hii duniani katika watu wenye mshikamano wa hali ya juu kuliko wengine ni Mayahudi? Nani anapinga hilo? Mazayonist. Wana uongozi wa kimataifa, wanajua idadi yao kimataifa, wanajua namna walivyogawanyika katika mataifa mbalimbali, wanajua uchumi wao ukoje, mbinu zao katika kushika uchumi, kushika media, kushika zile financial institutions, taasisi za kifedha. Na ile ilikuwa ni tahadhari kubwa ya waasisi wa dola ya Marekani kwamba hawa mabwana tukiwaachia hizi taasisi za kifedha zote watazishika, haya mabenki, Bima na taasisi nyingine zote za kifedha, bali kushika mabenki makubwa duniani. Ingine inaitwa ni Federal Reserve Bank. Watu wanajua ni benki ya taifa, kumbe nyuma yake ni watu binafsi. Lakini mshikamano waliokuwa nao, sisi leo hii hata tukiuliza idadi yetu hatujui. Waislamu wamekuwa na mazungumzo hapa kwamba sisi Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa sisi Tanzania. Ukiuliza haya wangapi, utasema? Huwezi kusema, sio wangapi. Wenzenu akihama nyumba ya ibada, ametoka Arusha akahamia Same, lazima asajiliwe na taarifa zitoke kule alikotoka. Hawamfungishi ndoa, hawampi huduma mpaka kule Arusha alipotoka patoe taarifa kwamba huyo ni mtu wetu kweli amehama, mpokeeni huko. Hawa ukiwauliza mko wangapi, wanakuambia. Ukiwauliza kwa mwaka mnakuwa kwa wastani kiasi gani, wanakuambia. Nyie mmebaki kwenye baraza la kahawa mnasema sisi wengi, si wengi. Kisa nini? Ah, sisi tunaoa wake wengi bwana. Sisi bwana wewe tunazaa sana bwana. Sisi sio kama wazungu. Yaani hoja za kwenye baraza la kahawa. Mnajuaje kwamba na nyie ndio mnakufa wengi pia? Pengine na nyie ndio mnakufa wengi pia. Hamjui, sio? Sasa mshikamano unaleta ushindi. Na kwa kauli hii tulioonyesha hapa ya mmoja ya viongozi ni kwamba wao kushikamana kwao wamejifunza mengi. Waislamu, tunarudia mara kwa mara, walipotawala Ulaya kwa miaka takriban 800, karne 8, wakafikia mahala wakaanguka. Kasomeni kwenye vitabu hata vya Kiingereza, vya Kiswahili, kasomeni sababu za kuanguka himaya ya Waislamu Ulaya. Mtaona namba moja, mshikamano ulikosekana. Ikafikia mahala mtu anaamua hapa Arusha, sasa mimi ni mtawala huru, sitaki kuingiliwa na mwingine, wakati nafasi ile amepewa na kiongozi wa juu wa Waislamu. Badala yake ikawa ile himaya ikawa ni vidola vidogo vidogo venye tawala zinazojitegemea. Mmoja katika wazungu akasema, hawa Waislamu wanaanguka sasa hivi kwa sababu ile spirit walokuja nao wakatutawala hawanayo tena. Yani ile nguvu ya kushikamana, walioingia kule sio Waarabu, ni Waislamu wa kaskazini mwa Afrika, lakini baadaye ikaingia Uarabu na usiokuwa Uarabu. Ottoman Empire mnaifahamu, dola ya Kiothmani ambaye makao makuu yake yalikuwa ni wapi? Uturuki. Ilikuwa na umri mrefu pia na yenyewe, ilianzishwa mwaka 1299, yani mwishoni kabisa mwa karne ya ngapi? Karne ya ngapi? 13. Kihistoria inaitwa ni ya 13. Ukishavuka 00 kwenda mbele unahesabu inayofuata. Kwa hiyo 1299 ni mwishoni kabisa mwa karne ya 13. Na ilianguka mwaka gani? Ni karne iliyopita, mwaka 1900 na mpaka 24, mpaka 24, sio? Ambayo ni karne ya ngapi hiyo? Sio ya 19, ya 20. Kwa hiyo ni karne iliyopita. Kwa hivyo mwaka 1492 ni mwishoni mwa karne ya 15, ndiyo dola ya mwisho kabisa ya Waislamu inaanguka kule Spain. Maana yake wakati huo na nani? Na Ottoman Empire imesharise, ishaibuka, lakini walishindwa kuwasaidia kwa sababu waliokuwa nayo nao yalikuwa anawatosha. Kitu gani kilichofanya Ottoman Empire ambayo leo hii mnatizama michezo mingi ile ya Waturuki, inaashiria ule utawala wa Waturuki ambao ni maarufu sasa hivi katika TV zetu. Kitu kikubwa kilichowaangusha nini? Inafahamika kwamba wazungu walizungumza na nani? Na Sharif Hussein wa Jordan, inafahamika ni Jordan kwa wakati huo, sio? Lakini Waarabu wote walikuwa wanatawaliwa na nani? Na Ottoman Empire, lakini ilikuwa ni dola ya Kiislamu. Nchi za Kiarabu, sehemu katika sehemu za Ulaya, kaskazini mwa Afrika yote ilikuwa iko chini ya Ottoman Empire. Lakini yule Sharifu Hussein akaingiliwa na wazungu, wakamwambia wewe ndo Mwarabu na hii dini imeanza kwa Waarabu na mtume mwenyewe alikuwa ni Mwarabu, mnakubali vipi nyie muwe chini ya asiyekuwa Mwarabu? Sasa nyie ingieni mpambane, tutawasaidieni. Kweli Waislamu kwa Waislamu wakapambana, Ottoman Empire ikaanguka, wakaja watu kama kina Kemal Ataturk wakaharamisha mpaka adhana. Kisha yule aliyeahidiwa kwamba atapewa utawala akagaiwa kikeki kidogo, akaambiwa chukua hiyo, inakutosha. Na nendeni mkasome asili ya kuanzishwa hivi vidola vidogo vidogo vya Kiarabu kule, mtaona kwamba vimewekwa na walioweka ni wenyewe wale. Sasa mshikamano katika ngazi zote, ikianzia ngazi ya familia. Inaweza ikawa familia ni watu washenzi tu wa ovyo ovyo, lakini wameshikamana katika uovu wao, watu watawaogopa. Familia ya watu wenye dini na wana uchumi wao, lakini hawajashikamana, wataporomoka tu. Katizameni kesi nyingi za mirathi na kupelekana huku na kule, ni kutokushikamana kwa familia. Mirathi unapasua familia, ugomvi mkubwa. Lakini naongeza zaidi ya hapo, watu wengine hawapendi sana tukisema, katizameni nyumba zetu nyingi zinazouzwa katika miji yetu. Ni kwa nini? Hakuna mshikamano baina ya familia. Jamaa mmoja pale anachukua kodi yeye 80% anakula mwenyewe. Wengine huku nyuma wanasema mbona si hatupati, si bora iuzwe tu tugawane. Hiyo ndio lugha tuliokuwa nayo. Na mnadhani kuziuza ni ushindi kwa Waislamu? Leo hii mnadhani kwa nini darasa yetu haiwi jioni? Sababu watu hawako mjini jioni. Kila mmoja anatafuta kwenda kwake, si kwetu. Sasa jioni utawachelewesha watu. Sasa tunakwenda hivi, itafikia mahala sasa tunaifuata misikiti mjini. Siku ambapo hatuko mjini, misikiti haina maamuma wala imamu, kwa sababu hatuna nyumba, hatuna kwetu. Lakini kubwa ni kwamba hakuna mshikamano. Kwa tunapoachilia, tunaachilia, mtu akasema ah, jamaa wameachilia, ni wewe unaumia. Tunamegua matofali katika jengo letu sote, sio kuchekelea mwenzako akiuza akamwachia nasara. Hapana, ule mshikamano wa kijamii unakufa kwa sababu wazee wetu walipoamua hakupawe msikiti bwana, ni kwa sababu walikuwa wakiishi eneo hilo. Nenda sasa hivi, manake mambo haya tunasema mara nyingi, tusipoyasema sisi, yakisemwa na asikuwa sisi itakuwa ntusi. Nenda kakae Mrombo, mahali ambapo haisi ndo zinashukia, alafu kahesabu watu wa mjini wanaoshuka. Chukua daftari lako kahesabu jioni ile watu wa mjini wanaoshuka. Sio ndio ukweli? Au nenda huko wapi tena kwingine? Murieti. Nenda Uswahilini, na kule tutaanzisha vijisikiti vyetu Na pakishastawi pakapendeza, sisi ndio Wamasai wa mjini. Sisi tunazungumza tunahamisha Wamasai, wanakwenda porini zaidi, na sisi ndio Wamasai wa mjini, kwamba pakipendeza sio kwetu.
Lazima tupishe wengine. Lakini hili kuna wa kumnyoshea kidole? Hakuna. Ni sisi. Yule aliyekuja hapa, sisemi kwa dharau, kwa sababu wazee wetu wengi wamekuja katika miji hii, sio? Yule aliyekuja hapa na kaptura ni mtu mzima, lakini anavaa kaptura, akaanza kuuza karanga, akauza pipi, mnamuita namna hii kwa vidole, mnamdharau. Kesho yeye ndiyo bosi. Na tumewaona wengi. Utabaki kusema baba yetu, baba yetu, sisi sisi, vile vyote havisaidii. Kwa hiyo mshikamano kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kimsikiti, ngazi zote unaleta ushindi. Na usichekelee pale ambapo tunameguka mmoja mmoja anaanguka, wewe ukaona kwamba fulani kaanguka. Ni wewe ndio unayeanguka. Tofauti tu ni kwamba kule kuanguka kumeanzia kwake, lakini kutaishia kwako. Kwa sababu yule ambaye wewe ungeshikwa na haja ulikuwa unaweza kubisha hodi kwake, hayupo tena. Yuko ambaye anakuambia unatafuta nini hapa? Mimi sitaki mambo ya Kiswahili Swahili. Sasa akianguka yule, si wewe umeanguka? Kwa hivyo hii ni kanuni, ni kanuni ambayo tusiposhikamana nayo lazima tutaanguka. Nilikuwa nikitizama kwa mfano, tukizungumza nchi ya Marekani inajulikana kwa jina United States, kwa maana ya kwamba kuna states mbalimbali zimeungana, sio? Kuna nchi mbalimbali zimeungana, sio? Na zina sheria za pamoja, alafu zina sheria nyingine. Unakuta katika state hii kuna sheria, lakini state nyingine haikubalika, si kweli? Kwamba bunge la ndani limepitisha sheria fulani, lakini state nyingine bunge la ndani limeikataa. Kwa hiyo wana uhuru binafsi, alafu maanake wana sheria binafsi, alafu zile sheria za jumla. Hayo ni mataifa mangapi? 50. Wakazi wake ni wangapi? Milioni 300 na milioni 300, kwa lugha nyingine hawafiki 400. Haya, bara la Afrika lote lina nchi ngapi? 54. Wakazi wake ukichukua Nigeria tu na Misri ambao ni kiasi 100 karibu na Nigeria 200 na tayari unakwenda kuwapita wao, bado hujakusanya Kongo 80 na hujakusanya Tanzania na nchi nyingine. Tuko idadi zaidi ya mara mbili ya wao, lakini kila nchi peke yake. Kwa nini hakuna United States of Africa? Kwanza wao hawataki kuona hilo, lakini na sisi tumebweteka, tumewapa nafasi ya hilo. Kila mmoja anaona kwamba mimi nikitaka umoja wa namna hii nitapunguza sehemu ya mamlaka yangu. Na wao wakitaka kusaidia hawaji kuwasaidieni nyie kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanatamani zaidi kuwasaidia nyie kama Watanzania, nyie kama Wakenya, nyie kama Waganda na mfano wake, kuliko kuwasaidieni kwa pamoja. Lau tungekuwa na soko la pamoja, tumejitahidi sana SADC sijui nani sijui nani kuwa na soko la pamoja, tumeshindwa. Soko la pamoja ni kwamba hakuna atakayeonewa katika thamani ya mali ghafi tunazouza, kwa sababu tatizo letu sisi tunauza mali ghafi kuliko bidhaa. Na moja katika vipimo vya maendeleo ya nchi ni je, wanauza bidhaa zaidi nje au mali ghafi zaidi? Si kama tumeelewana eh? Wenzetu walioendelea wanauza bidhaa nyingi zaidi kuliko wanavyonunua, kuliko wanavyouza mali ghafi. Tena wako tayari wasiuze kamwe mali ghafi, wauze bidhaa tu za viwandani. Sisi tunauza nini? Mali ghafi zaidi. Wao wanakwenda kutengeneza bidhaa, wanatuuzia sio mara mbili mara tatu ya thamani yake, mara 10 au hata zaidi.
Tuliwapa mfano wa crisps siku moja hapa kwa wale wanaokumbuka. Kaambia kwamba bwana, crisps zile sijui Kiswahili chake ni viazi tu, maana ukivita viazi haipendezi mpaka useme crisps, chips inakuwa vizuri na vitamu zaidi. Sasa crisps ukienda supermarket kile kidumu chake kile 5,000, na ukivikuta ndani kule vimekatwa vyembamba, unachukua kimoja kimoja, hata ulaji wake sio kama anaikula viazi, unakula kama anaikula crisps. Sasa unakula vile, ukivitoa vyote, ukivitazama kwa hakika ni sawa na kiazi kimoja. Na ukienda sokoni wewe 5,000 unanunua debe la viazi, lakini vikishaingia kiwandani, wanasema ku add value, kuongeza thamani, vikatengenezewa box kidogo linapendeza na picha pale nje, tayari thamani yake inakuwa kubwa zaidi. Sasa wenzetu wanatuuzia crisps, tunauzia viazi, vikirudi tayari vinakuwa ni crisps, lakini vilikwenda vikiwa ni viazi. Hii ndio hali tuliokuwa nayo. Kwa hivyo kama bara letu kwa mfano lingeshikamana tu katika uchumi tu wa pamoja, wakahakikisha kwamba tunauza bidhaa za viwandani zaidi kuliko mali ghafi, wangekuwa wapi? Wangekuwa mbali sana. Hakuna mshikamano. Tanzania na Kenya na Uganda tu wameshindwa, bado hawajafikia malengo ya soko la pamoja. Tangu tunazaliwa na wengine kabla hatujazaliwa na mpaka leo hii hawajaweza kutengeneza soko la pamoja. Watatengeneza lini? Hatujui. Kila mmoja anamuogopa mwenzake. Na kweli yule aliendelea kwenye viwanda zaidi, ukiingia naye wewe utakuwa soko. Huo ndio ukweli. Yule aliyeendelea zaidi katika viwanda, ukaingia naye bila kuweka taratibu vizuri, wewe utabadilika kuwa ni soko, na wewe utauza kwao mali ghafi zaidi. Kwa hiyo ni moja katika mifano ambayo wewe binafsi una mifano mingi ambayo unaweza ukaitoa. Tumalizie mfano wa mwisho tu. Sote tunafahamu kwamba Japani ni katika nchi zilizoshindwa katika vita kuu ya pili, bali Marekani aliona hawa jamaa hawa hatuwawezi mpaka tufanye jambo kama hili, pakarusha yale makombora ya nyuklia katika miji miwili ile, Nagasaki na Hiroshima. Vita kuu ya pili ikasimama. Kwa lugha nyingine, Japani iliumia sana. Sio iliumia tu, mpaka leo hii ina maumivu, kwa sababu mabomu yale yameathiri athari kubwa kiasi kwamba udongo umeharibika, vizazi vimeharibika, mpaka sasa hivi inatokea wanazaliwa watu wana kasoro za kimaumbile kutokana na athari ile. Lakini ni miaka mingapi imewafanya Wajapani kufikia hapa? Unawaona walipokuwa, sio? Leo hii asilimia karibu 70 ya magari yanayoendeshwa duniani yametoka Japani. Sijui kina Toyota, sijui kina Nissan, sijui kina nani. Kayatafute magari ya Wajerumani, sijui kina Benz, sijui kina BMW na mengine machache, sio mbali na thamani yake, lakini yatizame yako wapi. Hata Wachina walioanza sasa hivi kwa kasi wanatengeneza magari yao, bado Japani namba moja katika vifaa vya umeme, kawatizame na vingine. Hawa watu wamewezaje kwa kipindi chini ya miaka 50 kufikia huko walipofikia? Miongoni mwa mambo yanayosemwa ni mshikamano, jitihada za kazi. Jitihada za kazi. Vitabu mbalimbali vimeandika kwamba ilifikia mahala muda wa kazi umekwisha kiwandani, wanaambiwa jamani, tokeni basi, muda umekwisha. Tanzania Ukawatoe wafanyakazi kwamba jamani, acheni kazi sasa, muda umekwisha. Kwa sababu hata yule anayefanya kazi ni mpaka amuone bosi amepita ndio anachangamka. Uzalishaji kwetu ni mdogo sana, hatuna jitihada za kuzalisha. Sasa hao wenzetu wamekwenda mbio hivyo, Wachina wamekwenda mbio hivyo, sisi tunataka twende mbio hivyo hivyo, lakini tumekaa. Unataka utembee wakati umekaa. Tunazungumzia nchi zetu, lakini zungumza Waislamu sasa, wazungumzie Waislamu na hali yao. Taka awe smart, amependeza saa zote na ale vizuri tu na hodari, mashaallah, kwa kupendeza na kula vizuri. Ukaingia nyumba ya Muislamu huwezi ukaamini ni yule mtu mnyonge unayemjua, ni mama anayetafuta riziki yake kwa namna duni kabisa. Hebu kamtizame siku ya harusi umuone, uone nguo alizozivaa, utizame alivyojipamba, tizama dhahabu alizokuwa nazo siku ya harusi, umuone, huwezi ukaamini. Ni kweli si kweli jamani? Wake zetu sisi katika hali zetu siku za harusi wakoje? Tunawashinda wengine, sio? Ingia katika nyumba zetu uone vyakula vikiwekwa mezani, katika nyumba ya kawaida tu, kuanzia ladha mpaka anuai, aina ya vyakula, hata wasiokuwa sisi wanajua. Lakini baada ya hapo nini? Chakula imefanyika ndoa, ndoa imekwisha, kinachobaki ni walima, chakula kinaletwa, alafu unaambiwa kuna kombe, nenda kalitizame kombe. Na uzuri wa kombe lijae sana, anuai nyingi za vyakula ziwepo, eh? Alafu mmefunikwa na shuka pale, mnapepewa, mnakula. Haya mambo sio haramu, lakini tunapoyapa kipaumbele kuliko yale ya msingi, ikabaki tunasifika hapo tu, hapo tu ndio Waislamu walipokuwepo, ni mtihani. Kwa hivyo tutizame hali yetu zaidi. Ndugu zangu, tunaelekea kuzungumza zile kanuni ndani ya Qur'an. Zinaitwaje? Zimetajwa katika maeneo gani? Haya yote tuliyozungumza yanakuandaa hata tukitoa ile definition ieleweke vizuri. Nataka tutusome baadhi ya aya kabla tujasema zimo katika maeneo gani hizo kanuni za Mwenyezi Mungu. Mungu kaziitaje kwenye kitabu chake? Ukisoma Suratul Fathi aya 22 mpaka 23, Mungu anasema hivi: walau qatalakumul ladhina kafaru lawallaw al-adbara thumma la yajiduna waliyan wala nasira sunnatallahi allati qad khalat min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. Kwanza hizi kanuni ndani ya Qur'an zimeitwa ni sunna, ndio jina lake, zinaitwa nini? Sunna, kama tulivyoona katika aya hii. Sitaki kutafsiri sasa hivi, nataka tutuone maeneo ambayo zimetajwa. Mungu anasema hayo aliyoyataja nyuma ni sunnatallahi allati qad khalat min qablu. Tafsiri kwamba ni kanuni, ni sheria, ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliopita kwa wale waliotangulia. Kisha Mungu anasema hivi, walan tajida lisunnati llahi tabdila, hutopata hizo sunna za Mungu kuwa ni zenye kubadilika. Kwa hivyo kwa haraka haraka, hizo kanuni za Mungu ndani ya Qur'an zinaitwa nini? Sunna. Na wingi wake unaitwa nini ndani ya Qur'ani? Sunanun. Sunanun. Kwa mfano katika surat Ali Imran katika aya ya 137 Mwenyezi Mungu anataja pia akisema, Qad khalat min qablikum sunanun. Sunanun ni wingi wa nini? Sunnatun. Tunataka tuzungumze hata yule asiyejua Kiarabu aelewe. Sunnatun ni moja, sunanun ni nyingi. Ndivyo Qur'ani ilivyoziita. Kwa hiyo katika surati Ali Imran aya 137 Mungu anasema qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Mimi nitatamka neno hivyo hivyo, zimepita kabla yenu sunanun, kwa sababu tunakwenda kwenye taarifu, ile taarifu itatueleza baadaye. Zimepita kabla yenu sunanun, fasiru fil ard, nendeni tembeeni katika ardhi, katika dunia hii. Fandhuru, muangalie. Muangalie nini? Kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha, wale waliokanusha mambo ya mitume, waliokanusha haki. Mambo ya mitume ni haki, eh? Na kwa kuwa ni haki, ni uadilifu, ni wema, tunasema wale waliokanusha nini? Haki, uadilifu, wema na mambo yote ambayo ni ya sawasawa, yote ya sawasawa, kwamba mwisho wao ulikuwaje? Kwa lugha nyingine, mwisho wao ulikuwa ni wa sampuli moja, wa namna moja. Hizo ndiyo sunanullah, ndiyo sunan za Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo tuko pamoja bwana. Aya hizi mbili ni sampuli tu tumetoa, na tumetoa sampuli ya sunna ambayo ni umoja na sunanu wingi. Lakini jambo la msingi hapa nalotaka kulisema ni kwamba ukisoma Qur'ani yote, na wataalamu wanasema kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya 16, aya 16 zimetaja maneno sunnatun au sunan. Aya ngapi? 16 zimetaja maneno sunnatun au sunan. Mara nyingine kwa wale wanaojua Kiarabu, idhafa ni kwa Mwenyezi Mungu sunnatullah, mara nyingine sunnatul ladhina, mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Yaani Mungu kaita ni sunnatul ladhina. Umeelewana? Lakini mulahadha hapa ni nini? Jambo la muhimu hapa ni nini? Tanbihi ni kwamba haina maana kwamba hizo sunna za Mungu, naendelea kuziita sunna mpaka tupate taarifu yake. Hizo sunna za Mwenyezi Mungu haina maana kwamba zinapatikana ndani ya Qur'ani katika aya 16 peke yake. Haina maana hiyo, bali ina maana kwamba katika aya 16 ndizo aya ambazo zimetajwa kwa jina lake. Sio kama tunaelewana jamani? Yaani hizo sunanullah sio kwamba ziko katika aya 16 peke yake, bali katika aya 16 ndipo pametajwa jina lake. Mungu kazipa jina, lakini zimejaa katika aya za Qur'ani. Baadhi ya maulama wanasema 90% ya aya za Qur'ani zina sunanullah. Tofauti tu ni kwamba je, una jicho pevu la kuweza kuziona? Umeelewana? Yaani katika aya karibu 90% za Qur'ani kuna sunanullah. Suala ni kwamba je, umevaa miwani ya kuweza kuziona? Una jicho pevu la kuweza kuona? Na moja katika sababu tutataja kwa nini tunazisoma, lakini nadokeza hapa, moja katika sababu za kusoma mada hii ni ili tuweze kuvaa miwani ya kuweza kuziona. Tumeelewana? Kwa sababu zipo, lakini si kila mmoja anaweza kuziona. Natoa mfano tu katika aya zinazohimiza hizo sunan za Mungu bila kutajwa neno sunna au sunan, ni katika hii surati Rum.
aya ya 9 ambayo inasema hivi: awalam yasiru fil ardi, nadhani tuko pamoja. Je, hawakutembea katika ardhi, katika dunia hii? Na Mungu akisema hivyo ni kama vile anasema tembeeni, nendeni muone. Awalam yasiru fil ardi, je, hawakutembea katika ardhi, katika dunia hii? Fayandhuru, waangalie, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Kisha Mungu anaendelea akisema kanu, walikuwa ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu kuliko wao. Hawa makafiri wa Kikureishi, hawa wakanushaji wa sasa hivi, wale waliopita kabla yao walikuwa na nguvu, miili yao ilikuwa ni miili mikubwa. Aya nyingine za Qur'an zinasema yanhituna minal jibali buyuta, watu wenye miili wanaweza kutengeneza katika majabali nyumba. Nendeni sasa hivi mkatizame zile pyramids, walikuwa na winchi za kupandisha, mpaka leo hii panaitwa ni maajabu, kwa sababu ukitizama yale matofali ya mawe ni makubwa na kile kimo ni kirefu. Unajiuliza, hawa watu walikuwa hawana winchi, hawakuwa na mashine mbalimbali, waliwezaje kufanya hicho walichokifanya? Mungu anasema kanu ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao hawa wakanushaji wa sasa hivi. Mungu anataka kusema pamoja na nguvu zao, lakini kanuni za Mungu zilikuwa pale pale, sunanullah zilikuwa pale pale. Kisha Mungu anasema wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha, wakaitindua ardhi, wakatengeneza mabwawa, wakatengeneza maeneo ya kuhifadhi maji, wakatengeneza mifereji, wakatengeneza. Wa amaruha, wakaiamirisha ardhi na kuijenga ardhi, akthara mimma amaruha, kuliko hawa wa sasa walivyoijenga. Tuko pamoja mpaka hapo? Kisha wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao wakawajilia na mambo ya ubainifu, ya haki, ya uadilifu, wakawajilia. Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Huu ni mukhtasari, Qur'ani iko namna hiyo. Maana yake wakakanusha, na walipokanusha yakawafika yaliyowafika, na yalipowafika fama kana Allahu liyudhlimahum. Yani huu ni mukhtasari. Mungu kaacha kipande kirefu cha maneno hapa kwa sababu kibalagha kinafahamika. Tuko pamoja eh? Kwa wale mashekhe hapa wanafahamu na wale wanafahamu Kiarabu, tuwapigie mfano katika Surat al-Baqara, matumizi ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani uone. Mungu anawaambia Banu Israili baada ya kuambiwa wachinje ng'ombe, wakazugazuga wakazugazuga mpaka mwishowe ikafikia mahala sasa ikabidi wachinje. Kila wakiambiwa chinjeni hawako tayari kuchinja, na hili tutalitolea mfano inshallah. Lakini Mungu mwisho anawaambiaje? Anasema hivi, faqulna dribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurihim ayati. Tukawaambia hivi, chukueni sehemu ya nyama huyu ng'ombe mle mchinja, pigeni kwa sehemu ya nyama huyu huyo maiti huyo aliyokufa, ambaye nyie mnatofautiana ni nani alimuua. Sasa Mungu anasema idh qataltum nafsan fadaraktum fiha, mlipoua mtu alafu mkaikhtilafiana, mkaanza kurushiana, nani kaua nani kaua, ugomvi ukatokea baina ya makabila, hamjui aliyeua. Mungu akawaambia chinjeni ng'ombe, alafu sehemu ya nyama ya ng'ombe yule mpigeni yule maiti, atafufuka, kisha atasema nani aliyemuua. Mungu anahitimisha kusema hivi, faqulna dribuhu bibadhiha, tukasema mpigeni sehemu ya nyama, mpigeni huyu maiti. Kadhalika yuhyi llahu almauta wa yuriikum ayati. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuonyesha nini, anavyohuisha waliokufa na anakuonyesheni alama zake. Pana maelezo hapa kwamba walifanya nini.
Na walipofanya wakaona matokeo, kisha Mungu akamwambia hey, hayo matokeo ndivyo Mungu anavyoishi. Sasa maneno yaliyofichwa pale ni yapi? Faqulna dhribuhu bibadhiha fadarabuhu bibadhiha falamma darabuhu bibadhiha ahyahu Allah kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Umeshaona? Hiyo ni katika balagha. Haya maneno yote yamefichwa, lakini kipengele cha mwisho kinaashiria. Sasa katika aya hii, fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, ina maana walikanusha uadilifu, walikanusha wabeba uadilifu, walikanusha haki, basi wakaangamizwa. Kisha Mungu anasema hivyo walivyoangamizwa, fama kana Allahu liyadhlimahum, Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu, hakuwa awadhulumu. Tatizo nini? Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio wamekuwa wakidhulumu. Kwa hivyo kutokufata sunanullahi ni kudhulumu nafsi yako, kwa sababu matokeo yake ni maangamizo. Tuko pamoja? Tutakomea hapa leo hii katika darasa yetu insha Allah, ili tuendelee katika darasa ijayo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.